Yes, hivi sasa ni muda wa taarifa habari.
Ndiyo bwana, tunapatikana live katika chaneli yetu ya Bongo TV,
na utakuwa na mtangazaji wako pendwa hapa, Bwana Mgaya.
Pia usisahau hapa pembeni yake Bwana Kipara.
Tukianza moja kwa moja katika taarifa habari za leo, tutaanza katika mkoa wa Dodoma. Jijini Dodoma mnamo leo kumetokea ajali mbaya sana ya meli. Hii kutokana na kuchafuka kwa ziwa linalopatikana katika jiji hilo la Dodoma. Watu wengi takribani 360 wamefariki na wengi wao wamepotea humohumo kwenye maji, ila baadhi ya marehemu waliopatikana walitoa ushahidi jinsi ajali ilivyotokea.
He bwana, na katika hao marehemu kuna mmoja hapo tulimuoji, ila aligoma kuonekana kwenye kamera, kwa hiyo hamtamuona, ila taarifa ndio hiyo bwana.
Na katika wakazi wa Dodoma wana majonzi sana kutokana na ajali hiyo. Tunafikishia pole za dhati kutoka katika chaneli yetu ya Bongo TV.
He bwana, tuachane na habari za majonzi, ila tuje katika habari ya pili bwana. Mafuriko yametokea katika kijiji cha Singida ambapo bahari ilichafuka na kuenda kuzua tafarani katika makazi ya watu na wengi wao hawana pa kuishi.
Huku serikali nayo ikija na kuwalaumu wananchi kwa kujenga nyumba karibu na bahari.
Yaani kweli bwana, yaani kweli kweli.
Sawa, lakini hebu tuende katika habari ya tatu. Mr. Kipara, tupe hiyo.
Habari ya tatu nayo inasema majambazi sita wavamia benki jijini Dar es Salaam na kuiba fedha, na katika harakati za kuondoka alipigwa risasi za kichwa na kutokomea kusipojulikana.
Na bila kupoteza muda, ngoja nilete habari ya nne na niifanye ya mwisho katika siku ya leo.
He bwana, subiri kwanza, mi ndo nikupe habari ya nne. Hiyo habari yako ndo utaifanya ya tano bwana. Habari ya nne inasema baba mmoja ambaye baada ya kugundua kuwa amelea mtoto wa miaka 23 sio wake, achukua kamba na kuingia porini ili ajinyonge. Katika mti aliotaka ajinyongee, aona nyoka na kukimbia na kurudi nyumbani, na aulizwa kisa nini, asema ile nyoka ingemuua.
Hapo ni kweli, ile nyoka ingemng'ata angekufa.
Lakini bwana, yule baba si alienda porini ili ajiue, kwa angeacha tu imng'ate.
Ila kweli hapo umenena.
Sawa, mimi nimeshamaliza habari ya nne, malizia hiyo ya kwako ya tano bwana.
Sawa, na tukiingia habari ya tano sasa. Mke wa Mr. Kipara aka mtangazaji mwenzangu upande wa kulia hapa afumaniwa gesti akiwa na mlevi, huku chanzo cha kuchepuka ni kununuliwa bia mbili.